Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Nikujuze tu mtazamaji na msikilizaji unaotazama hivi sasa, tupo kanisa la Adventista wa Sabato Mshikamano, mtaa wa Kigela, Musoma mjini. Namna hiyo watu wanazidi kubarikiwa na kipindi cha Matendo ya Kanisa. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu leo pia anatutumia kupitia kanisa la Adventista wa Sabato Mshikamano. Karibu katika huduma kuu ya siku ya leo, na imani itakuwa ni huduma ya pekee sana kwako wewe uliopo nyumbani, lakini msikilizaji unaotusikiliza kutokea eneo hili la kanisa la Waadventista wa Sabato Mshikamano. Na ratiba yetu kwa siku ya leo imekaa kama ifuatavyo. Tutapata somo makini linalosema ya kupasa kumwimbia Bwana, na atakayenena mhubiri wa siku ya leo anaitwa Brighton Kabeja, lakini kwaya iliyopo nyuma yangu hapa ni kwaya ya Sinai. Wao watakubariki na wimbo mmoja unaosema Biblia. Langu jina Elizabeth Nabos Manyonyi, endelea kubarikiwa na kipindi hiki.
Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa na mitume na manabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu ili kujua siri za Mungu. Tuisomeni Biblia, ni taa yetu maishani, yatuonyesha njia ya uzima na upendo wake Mungu wetu. Tuisomeni Biblia, ni taa yetu maishani, yatuonyesha njia ya uzima na upendo wake Mungu wetu. Biblia inatufundisha kuijua njia ya uzima wa milele na kujua upendo wa Mungu Baba. Biblia inatupatia matumaini. Tuisomeni Biblia, ni taa yetu maishani, yatuonyesha njia ya uzima na upendo wake Mungu wetu. Tuisomeni Biblia, ni taa yetu maishani, yatuonyesha njia ya uzima na upendo wake Mungu wetu. Neno la Mungu latuonya tuache uovu tumrudie Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, astahili kuabudiwa yeye pekee. Tuisomeni Biblia, ni taa yetu maishani, yatuonyesha njia ya uzima na upendo wake Mungu wetu. Tuisomeni Biblia, ni taa yetu maishani, yatuonyesha njia ya uzima na upendo wake Mungu wetu.
Yetu maishani yatuonyesha njia ya uzima na upendo wake Mungu wetu.
Wapeni amina kwanza waimbaji. Sasa nataka nishuhudie furaha ya leo. Nione je, watu mmebarikiwa upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Bado hamna furaha, haitoshi. Katikati hapa, Bwana Yesu asifiwe. Au sauti yangu haihamasishi vizuri? Upande huu huku, Bwana Yesu asifiwe. Mko vizuri, mko vizuri, muendelee kubarikiwa hivyo hivyo. Bila shaka kila mmoja anaendelea kubarikiwa na huduma ambayo imetangulia kwanza, lakini bila shaka tunaendelea kubarikiwa kwa huduma inayoendelea, na bila shaka Mungu ataendelea kuwa pamoja na sisi kwa huduma zote zitakazoendelea. Na uzuri ni kwamba tuko mbashara. Semeni amina. Asante sana. Waimbaji ambao walituimbia kwenye sadaka walituambia kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote tutafanyeje? Tutazidishiwa. Wengine wametuambia kwamba, wametufundisha kwamba hakika Biblia, maandishi yaliyoandikwa na mitume wakielezea uhalisia wa mambo waliyoshuhudia kipindi hicho na wakituasa namna ya kuenenda katika hili neno ili lizidi kuwa mwanga na taa ya njia yetu. Hakika ni mafundisho mema ya waimbaji hawa. Wapeni tena amina. Huenda hujawahi kushuhudia ukilisoma neno la Mungu vizuri. Ukilisoma neno la Mungu unapata vitu vingi sana. Muda si rafiki, ilitakiwa twende mpaka saa 5 kamili. Sasa hivi ni saa 5 na dakika 7. Mimi huwa napenda sana kuwa wakili wa muda. Huwa napenda sana kuwa wakili wa nini? Wa muda. Sasa tayari wameshakula muda wangu na hatuwezi kuliacha hubiri. Hubiri ni lazima lifanyeje? Lihubiriwe. Mara nyingi sana wengi huwa hawajaweza kupata muda wa kujifunza. Hawajapata muda wa kujifunza kujua nini maana ya uimbaji, mapana ya uimbaji. Kwa nini watu wana kuimba, kuna faida gani? Siamkini mwingine anaweza kawa anaona bado ni kelele tu. Lakini ukitaka kujua mapana ya uimbaji na faida yake, ona watu wakisimama na kuimba, namna watu wanavyotulia kusikiliza kile kinachoimbwa. Lakini pia mida mingine siamkini hata mwimbaji mwenyewe hajui ni kwa nini anaimba, na hajui anaimba ili uweje, na hajui yampasa afanye nini juu ya uimbaji wake. Lakini mapana halisi ya uimbaji wengine hatujawahi kuyafahamu. Huenda hamjanielewa. Nikiendelea labda mtanielewa. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, unayetupenda sana, unayetujali, unayetupa vitu vingi sana, jina lako litukuzwe. Asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuwa nasi katika maandalizi yote tuliyofanya. Asante kwa kutukusanya pamoja. Asante kwa afya na uhai huu ambao umetujalia. Asante kwa riziki zetu za kila siku ambazo Kristo umeendelea kutukirimia.
Asante kwa familia zetu, asante kwa ndoa zetu, asante kwa watoto wetu, na asante kwa Sabato takatifu. Tunapolisifu na kulitukuza jina lako, hakika tunatazamia mema mengi na ya ajabu unayozidi kututendea. Hakika tutasema asante siku zetu zote za maisha yetu. Kubali kuwa pamoja na sisi sasa katika mafundisho haya. Fungua moyo wa kila mmoja mmoja, ili Kristo litakaponenwa neno hakika lifai kuongoa na kutuandaa kurithi ufalme wako. Naomba nikiamini jina lako, amen. Kichwa cha somo kinasema ya kupasa kumwimbia Bwana. Ya kupasa kumwimbia Bwana. Kuimba ni sehemu ya faraja. Kuimba ni sehemu ya faraja. Mara nyingi sana hata kama umesongwa na mawazo, umesongwa na matatizo tofauti tofauti, kuimba kutakufariji. Kuimba kutakufariji. Lakini kuimba pia kama sehemu ya kusifu. Tunapokuwa tunaimba, tunasifu matendo makuu na ya ajabu ambayo Mungu wetu katutendea, ambao mida mingi sana tumekuwa tukisema hayaelezeki, hayasimliki. Hata ukitaja sifa za Mungu hautazimaliza zote. Kwa kuimba kama sehemu ya kusifu matendo makuu ambayo Mungu anazidi kuyatenda juu yetu. Mida mingine unaweza ukawa hata katika ndoa yako vurugu imetokea, ukajikuta tu nakaa sehemu ukaimba, ghafla ukaipata faraja. Mida mingine unaweza ukajikuta umefiwa, kupitia tu kuimba unaipata faraja na unapata tumaini jipya. Mida mingine unajikuta kupitia kuimba, hata kama ukipata misukosuko ya kiuchumi, kupitia kuimba kwako unaipata faraja. Hii ndiyo faida ya kuimba. Wengine hawajawahi kujua. Inakupasa kila wakati uimbe. Ukiwa shambani imba, ukiwa nyumbani kwako imba, ukiwa unaosha vyombo imba, kwa sababu kuimba ni sehemu itakayokufariji kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuimba pia, wengine siamkini hawajajua kuimba kunaongoa. Na mimi niliyesimama mbele, shuhuda yangu ni moja. Mimi nilikuwa nasali Jumapili, nilikuwa ni Mwanglican. Kilichoniongoa, nilipita tu sehemu naenda dukani, nikakuta watu wanaimba. Tena kawimbo wanakokaimba nakakumbuka, wanasema wewe unayejua kweli, ole wako, hutaki kufanya matengenezo, kila siku unangoja utafanya utafanya. Sasa ingoje siku yaja, ingoje siku yaja, kwa kuwa wewe mwenyewe unayesubiria hutaki kufanya matengenezo, siku ya kufa kwako huijui. Utakufa na ukiwa unajua kweli na hujafanya matengenezo. Nilipofika pale nikapiga hatua, nikasimama kwanza, nikasikiliza, nikakimbia, nikafanya matengenezo. Kupitia kufanyeje? Kuimba. Lakini nakuja hivyo hivyo, wewe unayemwimbia ukoje? Unajua unachokiimba? Maana kumekuwa kuna changamoto nyingi. Unaimba, unavyoviimba huendi sambamba navyo. Tumeona kwaya nyingi sana zinavurugika. Unakuta ndani ya kwaya uzinzi umetawala, ndani ya kwaya masengenyo yametawala, ndani ya kwaya majungu, lakini hivyo hivyo ndivyo anavyoimba kila siku. Waimbaji, Mungu awahurumie. Kama uko hivyo, mwambie Mungu nisamehe. Na muulize jirani yako, wewe uko hivyo? Ukiona umemuuliza jirani hajakujibu, basi huenda yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba kunahamasisha utoaji. Wangapi ambao wanarudisha zaka na sadaka?
Wangapi ambao hawarudishi kwa uaminifu? Yaani unajua macho ya Bwana anaona kila mahali. Pastor, ukitaja wangapi ambao hawarudishi, wote wanashusha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila shaka waimbaji tunaongoza kuimba nyimbo za kutoa zaka na nini? Na sadaka. Je, wewe ni mtoaji? Wewe ni mtoaji? Kwa sababu misingi ya Kiadventista, misingi ya Kisabato inahamasisha hilo pia. Hata katika tunzi zetu tulenge vitu hivyo ambavyo vinahamasisha kila mtu kujitoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuimba kunatoa mafundisho mapana sana. Uimbaji kwa mapana yake huwa ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo ni wale ambao hamjajitoa kuimba, mjue faida ya kuimba na mjiunge muimbe, ili tuzidi kuyatenda matendo makuu ambayo Mungu anazidi kutuasa. Kwa sababu watu tunasema kuimba ni kuhubiri. Tufungue wote Isaya 49:13. Kwa nini nasema kuimba ni kusifu? Kwa nini nasema kuimba kunaongoa? Kwa nini nasema kuimba kuna fariji? Kwa nini nasema kuimba siku zote kunatia moyo, kunarudisha watu waliotanga mbali? Kuimba. Sasa hebu tufungue maandiko matakatifu tuone, je, hiki nilichokizungumza ndivyo kinavyotupasa? Je, kuimba kunarenga huko? Leo hii tulipokusanywa na kwaya hii ya Mshikamano, inatupasa tujifunze maandiko haya na tujue yatupasa nini. Isaya 49:13. Huku nyuma sijui mmepata.
Fungu linasema, imbeni enyi mbingu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sabato njema. Mnaona namna ilivyo. Msifu kwa kufanyeje? Kwa kuimba. Enyi nchi, shangilieni matendo makuu ambayo Mungu amezidi kuwatendea. Angesema msifu kwa kukaa kimya, lakini tunaona kwamba tunazidi kuhamasishwa kufanyeje? Kuimba. Tusifu kwa kuimba, tushangilie kwa kuimba, tujipongeze kwa kuimba, tuyasifu matendo makuu ambayo Mungu wetu amefanyeje? Ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine unaweza kumwambia hebu imba, mimi sina sauti. Wangapi ambao hawana sauti humu? Kuna ambaye hana sauti? Hebu wewe imba, mimi sina sauti ya kuimba. Hasa kinachokufanya uongee ni nini kama una sauti? Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka wote tuna sauti. Kwa wewe ambaye hujajiunga kwenye kwaya, hata familia yako nao ni kwaya. Imba hata na familia yako. Imba kwenye kwaya vijana, imba kwenye kwaya kanisa, imba kwenye kwaya Dorcas. Imba, tamani kuimba. Msifuni Mungu kwa kufanyeje? Kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu Isaya hiyo 54:1.
Isaya 54 fungu la kwanza anasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Imba wewe uliye nani?
Tasa.
Uliye tasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kawaida ni kwamba pamoja na magumu yote ulionayo, pamoja na yanayokukabili, pamoja na mabaya yote yanayokutesa, lakini fanyeje? Imba. Bwana Yesu asifiwe. Imba. Haikupasi ukate tamaa. Imba. Kupitia kwako itakuwa ni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao mnazidi kuwa na furaha tu? Pungeni mkono. Amina. Imba. Haijalishi ni mabaya mangapi yanayokukabili, haijalishi umekutana na magumu mangapi, imba. Wimbo utakuwa ni faraja yako. Chukua wimbo mmoja wa kitabu, imba. Imba kila wakati, iwe usiku, iwe mchana, iwe masagani, imba. Kuimba kutakufariji.
Zaburi 127 fungu la 22 anasema,
Zaburi ngapi?
107 fungu la 22
Ya, Zaburi 107:22, nisomee.
anasema hivi: na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba
Ndio. Aha. Asante. Hapo kataja vitu vingapi? Kataja matoleo, kataja na nini?
na kuimba
Matoleo na nini?
na kuimba.
Ndio maana pia hata watunzi niwafundisheni kitu kimoja na niwasisitize kitu kimoja. Watunzi wa nyimbo huko mliko, kwa kila kwaya hakikisha unatunga kulingana na mafundisho tofauti tofauti. Ongoa roho zilizopotea. Hakikisha unafundisha kuhusu matoleo. Hakikisha unafariji waliokata tamaa. Hakikisha unafariji waliofiwa. Tunga nyimbo za jumbe tofauti tofauti ili hubiri lako lifike na utunzi wako uende sambamba na nini? Na Biblia. Usianze kutunga kama hao wa huko vikatoka tu kichwani kwako. Neno lake ni taa na mwanga wa njia nini? Wa njia zetu. Hakikisha unaitumia Biblia ili tu kwamba hubiri letu ambalo tumejitolea kulihubiri kwa njia ya kuimba tuweze kuwafikishia watu wa kila aina na weze kuongoka kupitia uimbaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitangulia kusema muda si rafiki. Tangulia kusema muda si rafiki. Naomba tu tusome fungu la mwisho halafu tuendelee na program nyingine. Naomba fungua Marko 14:26. Marko 14:26.
Marko 14 fungu la 26 anasema, nao walipokwisha kuimba
Nao walipokwisha kuimba
wakakwenda mlima wa Mizeituni.
walitoka kwenda mlima Mizeituni.
Niendelee
Hapana. Nao walipokwisha kufanyeje?
kuimba
Walikwenda wapi?
mlima wa Mizeituni na kuimba
Walianza na nini? Bwana Yesu asifiwe. Walianza na nini?
kuimba.
Walianza na kuimba. Sasa na sisi huduma zetu nyingi kabla hazijaanza ulikuwa unaanza nini? Na utaratibu wa kanisa letu nao uko hivyo. Kabla ya huduma tunaanza na nini? Kumbe kuimba sehemu ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye furaha pungiane mkono. Mbarikiwe sana.
Mungu anapenda, Mungu anatupenda. Tumia nyimbo za vitabuni kuimbia Bwana. Imba nyimbo za Zaburi, imba nyimbo za tenzi, imba nyimbo tofauti tofauti kumtukuza Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu atatubariki kupitia uimbaji wetu. Kwako wewe unayedhani huna sauti, sauti unayo, mwimbie Bwana. Leo tumekusanywa na kwaya yetu hii ya Mshikamano katika ufunguzi wa hii DVD yao ambayo bila shaka itazunguka sehemu mbalimbali pande tofauti tofauti za dunia kumtukuza Mungu. Albamu yao ya kwanza inayoitwa Mtoto Yesu. Tuwapeni amina. Amina kubwa. Na nimefarijika kwanza, nimeona kitu cha tofauti sana. Naona kwa ni nyingi tu. Naonekana watu wanaishi vizuri na majirani. Jamani, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo nimefarijika sana. Sasa kupitia hii album naamini kwamba Mungu atatukuzwa kupitia hii. Na nashukuru kwa mwaliko ambao mmewaalika watu na kwa namna ambavyo mmeona haitoshi tu kuimbia Mshikamano, ila mnataka muimbie dunia nzima. Kwa sababu kutoa albamu hii kama hivi ambavyo mmeona hapo Star Religion wamefika, ni kwamba itasambaa kote duniani. Mungu awabariki sana. Basi kwa hayo, Mungu alibariki neno lake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Niletee kidogo maji chomboni ili ninywe, na kipande cha mkate mkononi nisife na njaa. Eliya akamwambia yule mjane wa Sarepta, mama usiogope, pika uone mkono wa Bwana. Niletee kidogo maji chomboni ili ninywe, na kipande cha mkate mkononi nisife na njaa. Eliya akamwambia yule mjane wa Sarepta, mama usiogope, pika uone mkono wa Bwana. Ni kuni mbili tu, ni kuni mbili tu, ee Bwana, ni kuni mbili tu, ndogo tatu pekee ili tufe. Ni kuni mbili tu, ni kuni mbili tu, ee Bwana, ni kuni mbili tu, ndogo tatu pekee ili tufe. Tutafute imani kama ya mwanamke mjane, hata jaribu lije, kwa imani sisi tutashinda. Tutegemee muujiza kutoka kwake Mungu, kwa imani imara ushindi tutapata kwa Yesu. Tutafute imani kama ya mwanamke mjane, hata jaribu lije, kwa imani sisi tutashinda. Tutegemee muujiza kutoka kwake Mungu, kwa imani imara ushindi tutapata kwa Yesu. Ni kuni mbili tu, ni kuni mbili tu, ee Bwana, ni kuni mbili tu, ndogo tatu pekee ili tufe. Ni kuni mbili tu, ni kuni mbili tu, ee Bwana, ni kuni mbili tu, ndogo tatu pekee ili tufe. Ni kuni mbili tu, ni kuni mbili tu, ee Bwana, ni
Na imani mtazamaji umebarikiwa kwa uzuri kabisa na programu ambayo imefanyika siku ya leo kutokea kanisa la Adventista wa Sabato Mshikamano Musoma. Namna hiyo walikuwa na ibada maalum ikiambatana na ufunguzi wa Santuri Mwonekano namba 1, ambapo utabarikiwa na hizi nyimbo kupitia channel ya Star Religion. Langu jina Elizabeth Nabos Manyonyi, lakini kwa niaba ya timu nzima Bwana Godfrey Kitomari akiwa pale Star TV, mpiga picha Bwana Rosh Katuma, bila kumsahau mwenyekiti Bwana Goodluck Nyamuandi na mtangazaji Bwana Yohana Benjamin. Hadi wakati mwingine, bye bye.